Hallelujah. God bless you. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Akutendee mema. Mungu akubariki sana mpendwa. Naamini ya kwamba Mungu amekubariki na juma la baraka kama mimi. Na ukiwa ungali hai, bado kuna matumaini kwa maisha yako. Mtu mmoja akasema maadamu uko hai vita vinaendelea na atakayeshinda ni wewe. Kwa hivyo tazamia ushindi katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Na pia nakutakia juma la baraka. Mungu akubariki sana. Nakutakia ukaone Mungu akitenda miujiza, akitenda makuu. Naona Mungu akikubariki, naona Mungu akikuinua, naona Mungu akikupigania, naona Mungu akikupatia ushindi. Naona Bwana akitengeza njia mahali hakuna njia. Naona Bwana akikupatia furaha ambayo umeitafuta muda mrefu. Bwana atakupatia utulivu. Mungu atazidi kupigania. God bless you, God bless you in the name of Jesus. God bless you in the mighty name of Jesus Christ. Katika siku ya leo Mungu ametubariki pia na neno ambalo lila kutusaidia kuendelea kupata ushindi kwa maisha yetu. Ni kwa maana juma iliyopita Mungu alituzungumzia kwamba yale yalimuua Yakobo hayatatuua sisi, yale yalimuua, yale yanaangamiza wanadamu duniani hayatatuangamiza sisi, kwa sababu ya kitu ambacho tunaenda kuangalia siku ya leo kwa kile kitabu cha Luke chapter 3 mstari ya 9 ambayo inasema kwamba na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. So neno la wiki iliyopita kwamba hautakufa utaishi. Lengo kubwa la Mungu anapotaka uishi niishi ni tukapate kumtumikia. Ni tukapate kumtumikia na kutembea katika njia ya kulitukuza jina lake. Yesu Kristo alisema katika kitabu ya Mathayo 9 ya kwamba mavuno ni mengi na watenda kazi ni wachache. So Mungu anatafuta wafanyikazi. Mungu hatafuti watu wa kuua ama wa kuuawa, bali Mungu anatafuta watu ambao ni watenda kazi kwa shamba lake. Kwa hivyo nakuhakikishia utaishi na Mungu akubariki sana, kwa sababu malengo ya Mungu kwa maisha yangu na kwa maisha yako ni tuendelee kumtumikia. So ikiwa neno litafanya kazi lile la juma lililopita ya kwamba kilichomuua Yakobo akitakuwa wewe, kitafanya kazi wakati tunafanyia Mungu kazi, iwe ni ndogo ama kubwa, tutapata kuendelea kuona ya kwamba wale ambao wanamuua Yakobo sisi hawatatupata, maana watatukuta tukiwa tunatumikia Mungu. Na hata sasa hivi nakuongeleza hivi, mimi namtumikia Mungu, sina malengo mengine, ni kumtumikia Mungu, ndio wewe upate kupokea nguvu na ukapate kupokea matumaini na usipate kukata tamaa na safari yako, ukaendelee kuwa na imani ya kwamba Mungu atakuasha, atakubariki. Na kama hujaokoka ukakubali wokovu wa Kristo Yesu akuwe Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndio urafiki yako na Mungu ukakue vizuri sana. So haijalishi yale ambayo umeshindwa utafanya nini ndio yakuwe sawa. Hapa Mungu ndio anatuonyesha kwamba kuna mambo tutafanya na mambo itakuwa sawa. Labda unashindwa utafanya nini. Siku ya leo kile utakachokifanya, utaamua kutumikia Yesu Kristo, utaamua kutumikia Mungu, naye Mungu atapata kukusaidia kuishi. Hata wachawi wakijaribu kukuroga hawataweza. Hata kukitokea njanga kubwa, hata kutokea njaa, hata kutokea kitu ambacho ni cha kuangamiza, wewe utasalia pale. Ni kwa sababu unatumikia Mungu na unatembea katika mapenzi ya Mungu aliye hai. So huyu ni Yohana ambaye anaitwa Mbatizaji. Yeye wakati alianza kuhubiri, aliendewa na watu kule msituni, aliendewa na watu kule nyikani. Yeye hakuenda kwa viwanja vya kukusanya watu ndiye awahubirie. Yeye hakuenda kwa vyombo vya habari kujisambaza ama kujieneza. Yeye alianza kuhubiri kule nyikani.
Na kwa sababu ulikuwa ni muda mrefu tangu Mungu awaongelesha Waisraeli miaka 400 hivi, lilikuwa ni tukio lisilo la kawaida. So hata watu wa serikali walienda kumwendea kumuuliza maswali. Maana alianza kuhubiri akiambia watu watubu dhambi na wabatizwe, ndio wamkubali Kristo apate nafasi kwa mioyo yao. Alikuwa anawaambia kwamba kuna yule aliye katikati yenu ambaye sistahili hata kulegeza ile nyuzi za miguu yake nifunge viatu zake. Aliwaambia katikati yenu kunaye ambaye atapata nafasi kwenu mkitubu na mbatizwe. So watu walimuendea, na walipomwendea hakuambia maneno ya kuwatia moyo, aliwaambia mambo ya kuleta suluhisho kwa matatizo yao. Kuwatia moyo ni vizuri, lakini wakikataa kutii neno la Mungu haitapata kuwa ya msaada kwao. Kutii neno la Mungu ni ufunguo wa kufanikiwa. So siku ya leo tunaangalia vile neno linavyosema. Linasema ya kwamba Mungu ameweka shoka kwa yale mashina ya miti, na kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kuteketezwa kwa moto. Hakuwa anasema miti, ni watu ambao hawajakubali kutubu na kubatizwa, hawajakubali kuokoka, watu wenye kuishi maisha ambayo ya kushukisha Mungu. Wamewekewa kitu inaitwa shoka. Shoka ni kama ile ya kukata miti. Wakati huo zile vifaa za kukata miti zilizokuwako ni shoka. Sasa hivi kumeibuka vingi sana vimetokea za kukata miti, lakini wakati huo ni shoka. So waliambiwa wazae matunda mazuri. Ikiwa unataka ukae kwa amani bila wasiwasi, ikiwa unataka ulale kwa nyumba yako kwa amani bila kustuka stuka, ikiwa unataka uendeshe gari yako bila wasiwasi, ikiwa unataka ushangamane na watu bila kuogopa kuambukishwa magonjwa, zaa matunda mazuri. Fanya kile Mungu anataka ufanye. Saidia maskini, hubiri Injili, achana na dhambi, tembea kwa haki na ukweli, usikule vitu vya watu kiharamu, usinyang'anye watu mali yao, usinyanyase watu. Utaishi maisha ambayo hauna wasiwasi ya kufa kifo cha mapema. Utakaa maisha ya furaha, kwa sababu dhambi ndio huleta hofu na wasiwasi. So Yohana alipoanza kuhubiri, alikuwa amekusanyikiwa na maaskari, watoza ushuru, watu wa kidini walikuwa wamekuja kujua Mungu anatakaje na wao, maana kwa miaka 400 hakukuwa na nabii alikuwa ametumwa na Mungu kuja kuongeleza, na ametokea mwingine ambaye anahubiri jangwani, anahubiri nyikani, anawaambia mbatizwe na mutubu dhambi. Walikuwa wanataka kusikiza Mungu anataka wafanye nini. Akawaambia, zaeni matunda mazuri. Na miongoni waliokuja kwao, tuangalie wawili peke yake. Waliokuja kwao ni makutano. Makutano wakamuuliza tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Wale makutano wakaambiwa kila chakula ambacho wamekula na kusasa wawagawie wale wahitaji.
Wawagawie wale maskini, wasaidie wale hawana uwezo ya kupata chakula. Na wale wana mavalio mengi wameweka kwa vyumba vyao. Kuna watu wenye kutembea uchi bila mavalio, wawagawie yale mavalio, wakuwe na mavazi pia kuvaa. Kumaanisha kulikuwa na ukosekano wa watu kujali wale wengine wakati huo. Kulikuwa na ile hali ya ubinafsi, kila mtu anakula vya kwake, anakunywa vya kwake. So wale walikuwa maskini walibaki bila msaada. So wakaambiwa wagawie wale hawana. Wa pili tuangalie, anaitwa watoza ushuru. Watoza ushuru wale kanjo nao wakaja wakabatizwa, wakamuuliza mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoshe kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Wakaambiwa wasiongezee ushuru, kama imeambiwa ni 100 walipize 100. Askari nao ndio hao. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi na sisi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msistaki kwa uongo, tena toshekeni na mshahara yenu. Hawa waliagizwa vile wanafaa wafanye. Wale watoza ushuru wanaambiwa wasiongezee ushuru ulioagizwa, maana waliuliza wafanye nini. Wale ambao ni askari wakaambiwa wasidhulumu mtu wala kumustaki kwa uongo. Tena wakaambiwa watosheke na mishahara yao. Yohana Mbatizaji alipoanza kuhubiri, aliwapea watu suluhisho ya kwamba wakitaka kuwa vile Mungu anataka, wakapata kuzaa matunda mazuri, wakaepuke maovu, wakaacha udanganyifu, wakaacha dhambi, wakaishi maisha ambayo ni sawasawa. Kwa hivyo mpendwa, katika siku ya leo, ikiwa hutaki wale waliomuua Yakobo wakuue kama wewe ni Petro, zaa matunda mazuri. Hakuna vile Petro angeuawa na ni msaaji wa matunda mazuri. Alikuwa na injili, angehubiri sana, na alikuwa tayari ashaanza. In fact alikuwa mpaka ameanza kuhubiri Petro, na alikuwa endelee. Aki pale Yakobo sijaona kuna mahali alikuwa anahubiri, ama sio kama wewe umeona kuna mahali alikuwa amehubiri mahali, lakini Petro nielezewa mpaka kivuli chake kinaponya watu, alafu nataka kumuua hao. Huyu Petro ujumbe wa wiki iliyopita, mpaka kivuli chake kilikuwa kinaponya watu, alafu Herode amuue. It is impossible. Kwa hiyo alikuwa msaaji wa matunda mazuri. Na ndio huyu Yohana Mbatizaji akasema, kwa wale wasai matunda mazuri, shoka limekwisha kuwekwa chini ya vishina vya miti. Kila mtu usiozaa matunda mazuri utakatwa, uteketezwe kwa moto. Maisha yako, maisha yangu, tuanzie safari kama hatujaanza safari ya kuzaa matunda mazuri. Maana Yesu Kristo alisema, sisi ni ndio nuru ya ulimwengu, sisi ndio chumvi ya dunia, na chumvi ikiharibika itatupwa nje, ikanyangwa na watu, na saa nayo ambayo sisi ni nuru ya ulimwengu. Bible inasema moto hawakishangi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, ndio iwaangazie walio kwa nyumba wapate kuona mwangaza. Huwezi kutwa wewe ni mwangaza na uangaza, ama ni chumvi lakini hauna ladha. Mimi na wewe tuko na challenge, tukapata kuzaa matunda mazuri, siwe peke yako, hata na mimi na kanisa kwa ujumla. Mungu anatazamia kuona matunda mazuri kwa maisha yetu, ndio tukapata kuepuka ile hali iliyompata Yakobo. Maana Yakobo alipatikana na upanga, lakini Petro, yule malaika alitoka mbinguni kwa purpose moja, kuokoa mtu mzaaji wa matunda mazuri, mtu ambaye alijitoa, mtu ambaye alijitolea usiku na mchana kwa hali na mali kuhakikisha injili ya ufalme inafikia wazee, wamama, vijana, watoto wakapata kuokolewa. Maana tunaangalia jumbe za hapo awali, Bible inasema hii dunia Mungu ameiweka akiba Ya kuiteketeza kwa moto. Kwa hivyo inafaa tufanye bidii kuhubiri Injili, wazee waokoke, wamama waokoke, vijana waokoke, watoto waokoke, wasiende jehanamu. Hiyo ndio kuzaa matunda mazuri. Wengi wakatubu dhambi na kumkubali Bwana Yesu Kristo akuwa na makosa maisha yao. So kama hujaokoka, wacha nianze kuzaa matunda mazuri kwa ajili ya kuombea ombi la kutubu. Kama hujaokoka, sema: Bwana Yesu, nikukubali leo ukuwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Naomba nisamehe dhambi na makosa. Kutoka leo mimi si wa shetani, mimi ni wako Yesu. Asante kuniokoa kwa ajili ya kufa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya kufufuka. Yesu nakupenda, tawala maisha yangu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Natangaza umeokoka, kwa maana imeandikwa yule ambaye atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Umeokoka, Mungu akubariki. Enda kanisani, omba Mungu akuongoze, na kama utaweza kunipata nitaweza kuelekeza vile Mungu atanisaidia. Mungu wetu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Wewe ndio ubatizwe in Jesus name. Amen, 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 amen.